Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na tuko Tabora. Tumekuja hapa kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye tumesikia anayo karama moja nzuri, karama kubwa sana, uwezo ambao sio kila mmoja ambao anaweza akaupata huo uwezo. Yeye amekariri Biblia, vitabu vya Biblia. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo vyote viko kichwani, ama kuna vitabu vingine ambavyo kuna sura ambazo ziko kichwani, baadhi ya sura, lakini kitabu ni kirefu, pengine kuna sura fulani mpaka kitabu fulani, sura fulani mpaka sura fulani, yote ipo kichwani. Sio jambo ambalo ni jepesi, sio jambo la kawaida. Tumemtembelea hapa Tabora na tuko naye siku ya leo, utamsikia. Mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas. Karibu sana uweze kusikia hiki ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ninaamini utabarikiwa. Lakini kumbuka kulike video hii. Yaani ukiona tu video yetu hapa na unatamani iweze kuwafikia watu wengine wengi pia wabarikiwe kama wewe ambavyo umebarikiwa, hakikisha unabonyeza neno like. Alafu baada ya hapo pia una share, yani kusambaza kwa watu wengine wengi ili tubarikiwe wote. Na kumbuka pia ukisubscribe unasababisha pia wewe kwanza kupata taarifa mpya kila tukiweka, lakini pia iweze kuwafikia watu wengine wengi zaidi. Kwa hiyo like na una subscribe, utabarikiwa sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Mtumishi wa Mungu ndo huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Habari za uzima, unaendeleaje?
Nzuri kabisa. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Tumefurahi sana kukuona, tumekuwa tukiwasiliana kwa muda, leo tumefurahi kumekutana.
Hata mimi nafurahi pia.
Ndio, ndio.
Ya.
Hebu jitambulishe jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Herman Gabriel. Nimeokoka na mpenda Yesu. Namtumikia Mungu katika kanisa la Elimu Pentekoste, kijiji cha Izimbili, kata ya Kalunde, manispaa ya Tabora.
Okay.
Ndio.
Ni mchungaji.
Ndio, ni mchungaji.
Na wewe ni mwenyeji wa hapa Tabora?
Ndio mwenyeji kabisa wa hapa Tabora.
Ni mzaliwa hapa hapa?
Ndio, ndio.
Okay, okay.
Ndio.
Hii ambayo tumemwambia mtazamaji na msikilizaji, ni kweli umekariri vitabu, na ni vitabu vingapi ambavyo viko kichwani?
Namshukuru Mungu baada ya kuokoka, Mungu alinisemesha na sikuwa nimejua makusudi ya kwa nini kanisemesha hivyo.
Ndio.
Alinisemesha kwamba hifadhi neno langu kwa kukalili.
Okay.
Na baada ya kuniambia hifadhi neno langu kwa kukalili, usemi huo haukuwa mgeni sana masikioni mwangu, maana ndo tayari tu nilikuwa nimetoka shule. Kwa hiyo somo la hisabati tulikuwa tunakalili sana timetable, na baada ya hapo nikawa nimeanza kukalili. Namshukuru Mungu, nilianza na kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia nikamaliza chote, nikawa nimeenda nikashika kitabu cha Waefeso nikashika chote, nikashika Wakolosai yote, nikashika Waebrania yote. Baada ya kumaliza kitabu cha Waebrania nikaanza kumuomba Mungu kati ya vitabu vya Injili nishike kipi. Sasa nikawa nimechukua vitabu vile vitatu vikubwa, Mathayo Mtakatifu, Luka Mtakatifu na Yohana Mtakatifu. Nikawa nimefanya maombi, lakini baadaye nikaona kula nyingi zikawa zimeenda kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu na kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo baadaye nikaomba tena, nikawa nimepata kwamba nishike kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu kina sura 21 na kina mistari 878. Namshukuru Mungu nilikishika chote nikamaliza kama nilivyokuwa nimeshika vingine, ingawa chenyewe ni kikubwa. Lakini pia baada ya hapo nikarudi nikashika kitabu cha Warumi, na baada ya kushika kitabu cha Warumi nikaendelea na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, na sasa hivi niko kwenye nyaraka mbili za Paulo, Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza nimefika sura ya 10. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni vitabu jumla kama vitano umevitaja hapo ambavyo tayari umevikariri vyote.
Kuna Wagalatia, kuna Waefeso, kuna Wafilipi, kuna Wakolosai, kuna Waebrania, Yohana Mtakatifu, kuna waraka wa kwanza wa Yohana na kuna Warumi. Vitabu vinakuwa 8, lakini kuna sura tofauti tofauti. Kuna Matendo ya Mitume sura ya 7, kuna waraka wa Yuda kitabu kimoja sura 1, lakini kuna Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Ya
Okay. Na hii kukariri Biblia huwa inakuwaje? Unasoma yote kwanza, kama Biblia kwanza umeshaisoma yote mara ngapi pengine?
Biblia nimeisoma kwa kuizunguka mara 5.
Mara 5.
Ndio.
Je, unapokuwa unaisoma yote kwa kuzunguka ndio unakariri ama inakuwaje mpaka kitabu na mistari yote inakaa kichwani?
Hapana, unajua kukalili ni zaidi ya kusoma kwa hali ya kawaida. Unapokalili unatakiwa unatulia pale tu kwanza ambapo unapopashika. Kwa mfano labda umefikia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3. Hausomi chote kwa pamoja, unasoma mstari kwa kurudia. Unasoma mstari kwa kurudia, unasoma mstari kwa kurudia. Ukishakaa unaenda mstari mwingine, unasoma kwa kurudia, unasoma kwa kurudia. Ukishakaa, kwa hiyo utakuwa unasoma kwa kuona, lakini pia baadaye unafunga Biblia alafu ndo unaanza kurudia kama jinsi ambavyo ulivyokuwa unasoma katika hali ya kawaida.
Imekuchukua muda gani mpaka kuweza kukariri vitabu hivi?
Muda ni mrefu, muda ni mrefu kwa sababu maximum kwa siku nasoma mistari 5 na kalili mistari 5. Kwa hiyo kama sura ina mistari 30, najua ndani ya siku 6 nitakuwa nimemaliza sura moja. Lakini sasa kuna changamoto nyingi za kimaisha kwamba kuna leo utakuwa kidogo na nafasi, kuna siku nyingine unakuwa hauko na nafasi, kwa hiyo itabidi uende ukatafute shekeli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wakati mwingine kinaleta changamoto. Ukipiga hesabu kwa vitabu vyote ni karibu miaka 3 sasa. Ya, ni karibu miaka 3. Ya, miaka 3.
Miaka 3. Okay. Na wewe umesema ni mchungaji.
Ya, mimi ni mchungaji.
Hii kukariri mistari inakusaidiaje katika uchungaji? Kuna faida yoyote?
Hii imenibariki sana. Imenibariki sana, na kuna sehemu ambazo nimekuwa naenda kufundisha, wamekuwa wanafikiria labda nimeenda chuo cha Biblia sehemu fulani, lakini namshukuru Mungu kwa kweli katika kushika mistari hivi na katika kukalili hivi kumenisaidia, yani katika huduma nilionayo ni huduma ya walimu. Sasa katika kushika hii mistari inanipatia nafasi ya kuweza kufundisha kwa kiasi kikubwa sana. Na watu wengine wamekuwa nafikiri kwamba labda nimeshaenda chuo cha Biblia, lakini bado sijaenda chuo cha Biblia. Kwa hilo namshukuru Mungu, inanisaidia sana, inakuwa msaada mkubwa sana kwa kufundisha, kwa sababu muda mwingi ufahamu unakuwa uko hapo. Ya.
Okay. Sawa sawa. Na ina faida gani sasa kwa Mkristo ama mtu aliyeokoka kwa ujumla wake kukariri Biblia? Kuna faida yoyote ama sio kitu ambacho hakina kina umuhimu wowote?
Kwanza ningependa kama ingewezekana kukalili ni muhimu sana, kwa sababu kwanza neno linakuwa jingi sana ndani yako. Na kwa sababu neno linakuwa jingi sana ndani yako, linakusaidia pia kukupa ulinzi mkubwa. Na katika kukupa ulinzi mkubwa, kitu kingine ambacho kinachofanyika pale, si rahisi sana uweze kuyumba katika habari za mambo ya imani, kwa sababu unakuwa na defense kubwa sana. Lile neno tu peke yake linakuwa ulinzi mkubwa sana. Ya, lakini pia ile hali ya kukalili ni faida kubwa, kwa sababu yani mara nyingi ni kama vile Mungu alivyomwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake yatafakari usiku na mchana, ndipo utakapostawi sana. Sasa unapokuwa huko katika hali hiyo ya kukalili, unajiwezesha sana mbele za Mungu. Yani mbele za Mungu kuna hali fulani ya kufanikiwa unaweza kuipata kwa sababu ya jambo kama hilo. Ya.
Sawa sawa. Haya, wacha tutazungumza zaidi mambo mengine baadaye, kama kutakuwa na masuala ya huduma na vitu vingine tutaongea baadaye, lakini kwa sasa nataka tuhakikishe, tuthibitishe, je, kweli mtumishi wa Mungu amekariri Biblia?
Na vitabu hivyo alivyovitaja kweli? Inabidi tufahamu hilo. Sasa tumpatie nafasi hapa tuone ni kitabu gani ambacho leo atatueleza, atatusomea hicho kitabu, wakati pia na sisi tukiwa tunafuatilia. Kwa hiyo andaa Biblia yako hapo wewe ambaye unafuatilia, unasikiliza ama unatazama, ili uweze kufuatilia kuona je, ni kweli haya ambayo mtumishi wa Mungu anaeleza yana usahihi, kile ambacho anakisema ndio anachokisema ndio kile ambacho wewe unakisoma. Tutafahamu leo hapa hapa. Kwa hiyo karibu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Okay, namna hiyo mtazamaji, mtumishi wa Mungu hapa ametueleza ataanza na Waebrania. Tufungue Biblia sasa kwenye Waebrania sura ya 11 ambayo ina mistari kama 40. Mtumishi wa Mungu, basi karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tuendelee au tuanze na kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 40, na baada ya hapo tutaanza sasa kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 21. Waebrania sura ya 11, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa ya kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa maana Mungu alimhamisha. Kwa maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kuwa amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mstari wa 7, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja wa ahadi ile ile. Kwa maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mstari wa 11, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu, na kwa ajili ya hayo akazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usiohesabika. Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kwa maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha dhahiri ya kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana anawatengenezea mji. Mstari wa 17, Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu akampata tena toka huko kwa mfano. Biblia inasema kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari za mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Biblia inasema kwa imani Yusufu alipokaribia mwisho wake alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Biblia inasema kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, Ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa sababu aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Mstari wa 32 Biblia inasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za kifalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Mstari wa 65, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa misumeno, walizunguka zunguka wakivaa nguo za mbuzi na nguo za kondoo, walikuwa wahitaji wakitendwa mabaya kila namna. Mstari wa 38, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Biblia inasema na watu wote hao wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ile ahadi. Mstari wa mwisho, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Haleluya.
Amina, amina. Ni sawa kabisa. Mtazamaji na msikilizaji, mimi nilikuwa nafuatilia hapa katika Biblia yangu na nimeona ni vile vile kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekuwa akisema, nami nimesoma hapa kwenye Biblia yangu ni vile vile. Hakika hili ni jambo kubwa sana. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana na hongera sana kwa hilo.
Amina. Amina.
Sio jambo dogo hili hakika.
Amina.
Kitabu kingine ama mstari mwingine?
Tutaanza sasa Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu yenye sura 21 na mistari 878.
Sawa. Mtumishi wa Mungu anaeleza kwamba sasa atasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Sura ya kwanza ina mistari kama 51.
51. Yeah.
Sawa. Karibu sana mtumishi.
Amina. Basi tuendelee na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho wa 51. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa na Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja kuishuhudia ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Biblia inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akisema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Mstari wa 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mstari wa 18, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi, u Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Yohana akajibu akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Mstari wa 24, nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana kajibu akawaambia, mimi nabatiza kwa maji.
Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiyo yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Mstari wa 28 Biblia inasema hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikuwako Yohana akibatiza. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua na kukaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Mstari unaofuata Biblia inasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamuona Yesu anatembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wakamsikia Yohana akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Mstari wa 40 Biblia inasema, Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Basi akampeleka kwa Yesu, na Yesu alipomuona akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Biblia inasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, akamuona Filipo, akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanaeli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika kitabu cha katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu akamwambia, Rabi, wewe ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa kuwa nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Mstari wa mwisho wa 51 akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Haleluya.
Amina, amina.
Amina.
Hiyo ni Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 51.
Ya. Ya.
Mtumishi ametusomea hapo.
Amen. Tunaenda sura ya pili.
Nenda sura ya pili.
Ya.
Okay, kabla hatujaenda sura ya pili, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13 unasemaje?
Ya. Ya. Yohana sura ya kwanza.
Mstari wa 12 mpaka wa 13.
Biblia inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amina.
Amina.
Iko hivyo hivyo.
Ya.
Na mstari wa 21 unasemaje?
Mstari wa 21. Mstari wa 21.
Au anzia 20, mstari wa 20. 20 hadi 22 pale.
Mstari wa 20 hadi wa 22. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, nini basi, u Eliya wewe? Akajibu, la. Wewe u nabii yule? Wewe u Eliya? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Yohana akajibu akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule?
Na 26 ikasema, Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji katikati yenu, amesimama yeye msiyemjua ninyi.
Ya. Msiyemjua ninyi. Ya.
Iko hivyo kabisa.
Amina.
Sawa, mimi nilikuwa nataka kuthibitisha vitu fulani tu hapa ili nione kweli mtumishi anasoma ama amekariri kweli kweli.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kwa kumrudisha huko na imeandikwa vile vile, nimegundua iko hivyo.
Amina. Amina.
Sawa, twende sura ya pili.
Okay. Ya Yohana Mtakatifu,
Sura ya pili.
Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema hata divai ilipowatindikia, mamaye alimwambia hawana divai. Yesu akajibu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia bado. Mstari wa 5, basi mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi wa kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Basi Yesu akawaambia, yajalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, tekeni sasa mkampelekee mkuu wa meza. Basi wakapeleka. Biblia inasema naye yule mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini wale watumishi walijua wale waliowapeleka yale maji. Yule mkuu wa meza akamuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kuinywa sana ndipo huleta ile iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaum, yeye pamoja na mamaye na ndugu zake na wanafunzi wake. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe na kondoo na ng'ombe, akazimwaga fedha zao waliovunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Basi wanafunzi wake wakakumbuka ya kwamba imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi wanafunzi wake wakakumbuka ya kwamba imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo ya kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakajibu wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu? Lakini Yesu alinena juu ya habari za hekalu la mwili wake. Biblia inasema hata alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka kwamba alisema hivi, wakalikumbuka lile neno na lile andiko alilolisema Yesu. Biblia inasema hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu mwenyewe hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye mwenyewe aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa sababu yeye alijua yote yaliyomo ndani ya mwanadamu. Haleluya.
Amina, amina. Sawa. Aha. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameeleza hapo, iko hivyo hivyo. Mtumishi wa Mungu kwa kweli ubarikiwe sana.
Amina.
Hiyo ni Yohana Mtakatifu ile sura ya pili mstari ule wa kwanza amesoma mpaka mstari wa 25. Huu una mistari 25 tu, si ndio?
Ndio.
Niambie tu mstari wa 6 unasemaje kwenye hiyo ambayo tumeisoma.
Mstari wa 6 unasema, basi kulikuwako basi Yesu akawaambia, basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3.
Okay, 7.
7, akawaambia, yajalizeni mabalasi maji, nao akayajaliza hata juu. Akawaambia, tekeni sasa mkampelekee mkuu wa meza.
Okay, safi. Na 8 akawambia sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza, wakapeleka.
Ndio. Ndio.
Alafu 9 ndio inasema naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala usijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji.
Waliopata kwa divai. Ilikotoka. Ya.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi.
Ya.
Iko hivyo hivyo.
Ya.
Sawa, mstari wa 3.
Sura 3 au mstari wa 3.
Twende sura ya 3 sasa.
Okay. Amina. Sura ya 3 ya Yohana Mtakatifu mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho wa 36. Biblia inasema, basi mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistajabu kwa vile nilivyokuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Biblia inasema wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Mstari wa 14, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mstari unaofuata, baada ya hayo Yesu alikwenda pamoja na wanafunzi wake mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko akibatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa, maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani bado. Mstari wa 25, basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana juu ya utakaso, wakamwendea wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyu anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana kajibu akawaambia, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi mwenyewe hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimizwa, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Biblia inasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Biblia inasema yeye ajaye kutoka mbinguni, huyo yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Lakini yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, wala hamtoi roho kwa kipimo. Mstari wa 65, Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Mstari wa mwisho, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amwaminie mwana yu na uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Amina. Amina.
Hiyo ni Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 36. Hiyo ilikuwa ya mwisho kabisa kwenye sura hii.
Amina. Amina.
Sawa. Kwa ebu nirudie tena hapa, ebu mtumishi, turudi juu kidogo.
Ya. Ya.
Turudi juu kidogo kwenye hii sura kwenye mstari wa 19 na 20
Ya. Mstari wa 19.
na 20.
Mstari wa 19 na wa 20. Amina. Mstari wa 19 na mstari wa 20. Biblia inasema, kwa maana hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa kuwa kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Amina, amina.
Amen.
Na 22 inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, wakashinda huko pamoja naye, akabatiza.
Wakashinda huko. Amen.
Iko sawa kabisa.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Sura inayofuata.
Sura inayofuata ni sura ya 4.
Yenyewe ina mistari mingapi?
Ina mistari 54.
54. Okay.
Promover TV, a home of testimonies.